Meneja wa Diamond Platnumz SALLAM-SK ameweka screenshot hii kwenye peji yake ya Instagram inayoonyesha hapa akiwa ametumiwa nyimbo kadhaa na Diamond Platnumz, na ameandika, nina nyimbo kama 40, natakiwa nichague chache tu ndio zitoke. Akaweka kimoji fulani kama chakulia kwa sababu haelewi, ametumiwa nyimbo nyingi sana na anapaswa kuchagua nyimbo chache za kutoka. So kufanya maamuzi kama hayo sio kitu rahisi na ni kazi ngumu sana kwake. Maybe ndio maana anaweka kimoji hiki cha kulia kwamba inampa wakati mgumu sasa kuamua ni nyimbo gani ambazo zinapaswa kutoka. Na hapa ukiangalia hii ni screenshot kutoka kwenye WhatsApp ambapo Diamond jina lake linaonekana hapo kwamba ndiye ambaye alimtumia hizi ngoma. Utakumbuka kwamba Diamond alitangaza kuwa albamu yake itatoka mwaka huu na tayari tunaenda mwisho wa mwaka. Sasa hivi tuko mwezi wa 11 mwishoni, tunaingia mwezi wa 12 hapo na bado albamu yake haijaweza kutoka. Utakumbuka ameenda maeneo mengi sana Marekani, South Africa, Zanzibar, kote huko alikuwa akisema kwamba yupo katika harakati za kukamilisha albamu yake. Amesha rekodi na watu kadhaa, Focalistic pia kina Davido na wasanii wengine pia ambao alionekana kuwa nao. So kwa hiki ambacho amekiandika Sallam, maybe zitatoka kama ngoma tu chache au itakuwa ni album moja kwa moja. Hicho ni kitu ambacho so far hakifahamiki, lakini ameweka hii akieleza namna ambavyo inampa wakati mgumu wa kuchagua ni ngoma gani ziweze kutoka, kwa sababu ana ngoma kama 40 ambazo amepewa kama manager aweze kufanya maamuzi ziweze kutoka. Anyway, najua pia mashabiki wake Diamond Platnumz wanasubiri album kwa kiasi kikubwa sana, mbali na kuwa hivi karibuni amewapa singles na zimefanya vizuri pia. So kinachosubiriwa zaidi ni album ambayo aliahidi kuitoa mwaka huu 2021. Nataka nione hapo kwenye sehemu ya comments unaonaje hii imekaaje? Niambie, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter. Huko tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube hakikisha kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.